Ambalo limenishtua kidogo.
Mhm.
Kuna watu ambao wanaofanya biashara, wafanya biashara kutokea sehemu mbalimbali na wanaagiza mizigo yao kutokea pia kupitia njia mbalimbali.
Mm.
Airport ni sehemu ambayo huwa tunaiamini kweli kweli.
Yes.
Yes, sana tu. Haupitishi magendo pale kirahisi rahisi.
Mhm.
Sawa? Lakini moja kati ya jambo ambalo limenishangaza ni kwamba kuna baadhi ya wafanyabiashara wanasema wanaibiwa mizigo yao pale airport, pale pale ambapo sehemu ambayo tunayoiamini. Pale pale wanaibiwa mizigo yao. Yaani ameagiza mzigo kwenye hiyo nchi, umetumwa vizuri kabisa, lakini akija hapa akifungua kuna baadhi ya vitu havipo.
Mhm.
Vinaibiwaje ibiwaje? Imenishangaza kweli kweli. Linawezekana hili? Tutatafuta airport watu waambie wenyewe mamlaka husika, lakini kwa sasa tumsikilize yeye. Huyu hapa. Mpaka airport. Aise, kuna matatizo kadhaa ambayo huwa yanatokea kwa wafanyabiashara, hususan wafanyabiashara ambao wanaoagiza mizigo kutokea nje ya nchi. Umeshawahi kusikia hizo? Yeah, bwana, nimesikia airport pia muda mwingine huwa wanaweza kuiba mizigo. Wewe, mbona ni sehemu ya kuaminika sana tunayoiamini? Inakuwaje sasa jambo hili liko hivi? Tutapiga story vizuri sana hapo. Niko na mwanadada ambaye anamiliki kampuni na duka la Davienjo Cosmetics. Tunazungumza naye juu ya masuala ya kibiashara. Hii ni uwanja wa nyumbani, si ndio? Mambo dadangu?
Ah, safi.
Kwema.
Habari. Kwema mzima?
Ngozi yako mashallah.
Asante sana.
Si mchezo.
Yeah.
Kuanzia lini umeanza kufanya biashara ya aina hii?
2022.
2022 mpaka leo.
Mpaka leo.
Ulianzia wapi?
Nilianzia Vijana House Mwananyamala.
Okay.
Ndo nilikuwa nauza vipodozi na nilikuwa nauza vipodozi tu vya kawaida. Nilikuwa nachukua mzigo Kariakoo na baadhi ya watu ambao wanatengeneza tengeneza hapa locally.
Ndio.
Nauza.
Hii morali ya kufanya ishu ya vipodozi ilikujiaje? Yaani uliamuaje kufanya ishu ya vipodozi na usifanye biashara nyingine, labda kuuza kuku, ng'ombe?
Hii ilikuja baada ya kuona kwamba watu wanapaka tu vitu hawajui wapake nini, lakini pia ilikuja baada ya kuwa kwamba nafuatilia ngozi za watu, labda nawashauri kitu fulani wanapaka na wanakuwa sawa kulingana na ingredients ambazo zinakuwa zinaonyeshwa pale kwenye wanaandika pale, kwa sababu watu walikuwa hawasomi. Kwa hiyo ukisoma kwamba hii ina kitu fulani, kitu fulani, ina ingredient fulani, unasoma hizo ingredients unapata faida zake, basi.
Kuna dadangu mmoja bwana, kipindi sisi hapa tuko watoto, alikuwa anapenda sana kunibinya chunusi. Na wewe ndio ulikuwa na tabia hizo nini? Maana kufuatilia ngozi hatu sio mchezo. Inakuhusu nini?
Yeah, of course ndio hivyo, lakini baadaye sasa ndo unakuja kujua kwamba hata kubinya sio vizuri na nini, unakuja kujua zile mambo yanayotakikana kwenye ngozi.
Hongera. Sasa hivi haufanyi, maana umesema zamani ulikuwa unauza biashara vipodozi vya kawaida, lakini sasa hivi sio vya kawaida tena. Vinatokea wapi?
Mara nyingi tunakuwa tunaagiza kwa sababu pia vya hapa hapa mara nyingi changamoto unakuwa nakutana nayo ni kwamba vya hapa mara nyingi unapata watu wanataka zile za kung'aa, kuwa weupe, ya kujichubua na vitu kama hivyo.
Kujichubua.
Lakini pia unagombana na mamlaka kwamba wakija kukagua kukuta na hizo vitu unalipa faini na vitu kama hivyo. Lakini ukisema uchukue hizi za kawaida kawaida unakuta faida ni ndogo, lakini pia zifanye yale mambo ambayo yanahitajika, yani hazitibu, ila zinahitaji tu mtu asiyekuwa na shida, ndo yani apake tu kwamba anapaka kama mafuta, hana shida yoyote, lakini tibu.
Hongera sana.
Asante.
Sio mchezo, maana kutokea Kariakoo mpaka saizi ni unaagiza nje wapi na wapi?
Tunaagiza kutoka UK lakini pia USA na sehemu zingine zingine.
Uliligunduaje hilo soko la huko sehemu nyingine then unakuja kuagiza huko? Ni kwenye kusoma kama unavyosema?
Yeah, na tulikuwa tunaoda tu vitu vyetu wenyewe vya kawaida tu, yani unaagiza ya matumizi binafsi vidogo vidogo tu, lakini baadaye mtu au katika kusoma zile product unakuta kuna product fulani na view nzuri, lakini pia I mean ina review nzuri lakini pia haipatikani.
Vya matumizi binafsi. Okay.
Kwa hiyo baadaye ndo okay, ngoja nijaribu kuileta. Ukileta mtu inamsaidia.
So far portfolio mpaka sasa hivi ipoje? Watu wako wengi vya kutosha ama bado kuna changamoto?
Yeah, watu wapo. Watu sasa hivi wanaelewa kwamba hawahitaji kutumia vipodozi vikali.
Japo kuna bado wengine bado wanashikilia pale pale, lakini watu wanaamka taratibu taratibu.
Kuna hili jambo ambalo limenishtua kidogo ambapo nimeshawahi kulisikia before na sasa hivi pia uliniambia pale awali kuhusiana na mizigo kuibiwa. Hii ikoje?
Yeah, mizigo inaibiwa sometimes.
Inaibiwaje yani?
Sasa wanasema kwenye kukagua sijui, lakini sijawahi kufuatilia.
Haujawahi kufuatilia? Na umeshawahi kuibiwa mizigo hii mara ngapi?
Nimeshawahi kuibiwa mara 3.
Mara tatu.
Yes.
Yenye thamani gani?
Mara nyingi unakutaga perfume. Na yeah, ukiagiza perfume original, kwa sababu ukileta perfume labda huku inauzwa 500,000, 600,000.
Ah, perfume sisi.
Kwa hiyo kule unapokuwa unakagua mizigo unakuta wanaitoa kwenye mabox. Kwa hiyo unaweza ukakuta unapokea mabox matupu au hata box zenyewe uzipate.
Manake kwamba ni hasara kwa kiasi, kwa kiwango kikubwa.
Sana sana.
Ushawahi kufuatilia kwenye mamlaka husika, labda airport
Yeah, no, kwa sababu sisi tunavokuaga tunaoda tunakuaga na zile kampuni ambazo unakutaga agency ambao unakuta unaenda alafu wanakuletea mzigo yako.
agency?
Yaani ukileta mzigo unafika kwenye agency, kwa mfano kama UK hawaleti moja kwa moja. Lazima ufike kampuni labda ina ofisi kule UK, kwa hiyo unavonunua ile bidhaa zako zinapelekwa kwenye ile ofisi za UK.
Okay.
Alafu ofisi za UK ndo wanazileta huku.
Sawa.
Kwa hiyo wale unakuta wanachukua tu vizuri, wanazituma kama kawaida, lakini zikija huku kwenye huko njiani ndo zinakuwa zinapotea.
Labda ungepata wasaa wa kuzungumza na mamlaka husika ungewaambia nini?
Kitu ambacho mimi ningewaambia kwamba hivi vitu vifuatiliwe sana kwenye bidhaa, kwa sababu unakuta ni hasara sana. Kwamba mtu unajitoa, unaagiza vitu vyako, lakini mwisho wa siku vinakuwa vinaibiwa. Kwa
I see. Naam. Kwa hiyo
hiyo mamlaka husika zingefuatilia zaidi.
ni jambo baya sana hilo kuwahi kulisikia mimi, lakini hata wewe pia unaweza ukaandika ujumbe wako kwa namba niliyokutajia na hii ni Uwanja wa Nyumbani. Edson Nyota, shukran sana. Ha? Haya, namba ya ujumbe mfupi ni 0683 802966. Narudia tena 0683 802966. Na pale YouTube tuko live sasa hivi, nenda andika tu EastAfricaRadio na tutazama pale kwa usawa kabisa. Unaandika komenti yako, halafu sisi tunakuja kuipitia hapa kwa uzuri. Ehe, basi
Naomba nianzie pale YouTube kutoka kwake Aniseti Andrea, anasema leo somo nyota ulichosema ni kweli.
ndio.
Umaskini unatokana na uvivu, yani iko wazi. Ukiwa mvivu utajiri utausikia kwenye pilikapilika, au ukiwa mtu wa kuchagua chagua kazi unakuwa karibu na kituo cha umaskini.
Aliseti ameelewa eh?
Aniseti Andrea ameelewa vizuri kabisa.
Ameelewa somo eh? Ah, sawa sawa.
Nondo kutoka kwa somo nyota. Ehe, haya huyu hapa asemaje? Haya, shukrani. Tuende kwa huyu anatusikiliza, namwambia asante. Haya, huyu hapa. Haya, asante. Wale huyu mwingine anasema vipi?
Asemaje huko?
Mwenzangu zinaingia kwa fujo, yani da.
Kama ile ndege yako utakayo inunue.
Ndio. Oh.
Na mbwembwe nayo.
Sijakuzidi lakini somo.
Mimi. Utani wa ngumi.
Asa utani wa ngumi vipi?
Ehe, unachokitaka ndampasua mtu mdari nyinyi.
Selemani uko Sengerema anasema tunasafiri wote mpaka tamati bila kumsahau mdau mwenzake akiwa Ukerewe pale. Haya, asante sana na enjoy na kipindi.
Oh yeah.
Yote ya yote nimshukuru huyu hapa Antidius Ngakayo. Ehe, ameandika pale kitu YouTube.
Ngakayo.
Ehe, yes.
Ah, YouTube is it?
Tunamwambia asante sana. Yaani hapa hakuna namna. Sisi tuwatakie watu weekend njema.
Ah.
Ehe, pilika pilika ziendelee ili usiendelee kukaa kwenye kituo cha umaskini kama ambavyo amezungumza Somo Nyota.
Ndio.
Yes.
Unataka uwakumbushe jambo kuhusiana na Ijumaa ya leo?
Jumaa leo. Wananili tu
Okay.
wasiende kunini. Yaani kama unajijua una pesa ya kutosha usitoke.
Mimi naomba nikukumbushe jambo Ijumaa ya leo. Ijumaa ya leo bwana ni siku ambayo ni siku ya Friday kwanza, weekend.
Si ndio?
Kwa hiyo wewe kama umeolewa na una mume wako ambaye huwa unamuuliza, "Ani mpaka saizi haujarudi nyumbani unatumia hizo na wanawake zako?"
Na yupo kwenye kituo cha umaskini au?
Hebu mpe ruhusa.
Aende huko kuonana na watu na marafiki zake.
Au watu kila siku wanaonana nao.
Aende hapo. Umeona shughuli hiyo ambayo kumbe wanawake ndio wanasababisha sisi hapa tuzidi kuwa maskini.
Wewe
Mruhusu mume wako atoke aende out.
sasa wewe kila siku anatoka.
Hata akirudi usiku wa manane anazungumza yako, mfungulie mlango. Mfungulie.
Walevi utawajua.
Mfungulie. Kwa sababu huko alikoenda hajaenda bure.
Uondoke nyota. Hayo ungetaka ungezungumza muda ule kwenye chumba cha somo pale Somo Nyota, wakati unaongea na jamii.
Ninawakumbusha tu Ijumaa ya leo. Na usisahau kupiga vyombo.
Sasa wewe piga vyombo vya mkeo vipasuke. Utaenda kuvinunua mwenyewe. Piga tu vyombo.
Hatari.